My YouTube channel Purple Fox TV Kenya. Leo niko Children's Home. Enyewe nimekuwa nikitembea mtaani. Leo enyewe nimekuja kusaidia wasichana wadogo wako huku Children's Home. Ni wasichana wako high school. Enyewe hao wasichana walikuja huku ni maorphans by the way. Si unaona hii dunia huwezi ishi peke yako, lazima usaidiane ndo usaidiwe, unaona? Sasa leo tumekuja huku with my team, inaitwa Young Blood Kamotho, inaitwa in short inaitwa YBK Nation. Leo tunataka tuongee na wasichana, tusikie ni ma struggles gani wamekuwa wakipitia kama wasichana maorphan. Si unajua si kila mtu anakuaga anaishi maisha poa. Huku nje kuna watu wanateseka. Kama wasichana ni wale wenye walienda kuokotwa, unakuta mwingine ameokotwa Githurai, mwingine ameokotwa Thika, wakakuja kuwekwa pamoja. By then wasichana wapoa, wako wengi wako form 1, form 2, form 3, wanalipiwa shule bure. My people kwa huko hapo wenyewe unaweza kama hivi wa support. Huku ni Kahawa West. Wacha tutaingia tushare, washare na sisi ideas zao na watuambie mashida zenye wao face. Acha tutaenda hivyo. By the way ni kwa ile gate, tutaenda hivyo tusikie washare na sisi my ideas. Fit. Hello guys, welcome back to my YouTube channel Purple Fox TV Kenya. Niliwaambia leo nimekuja huku Children's Home na leo niko na mgeni wangu hapa. Si niliwaambia ni shule by the way, na yeye ni student. Acha ajiintroduce, atuambie ni nini iko ina happen leo. Ya, karibu. Tuambie unaitwa nani?
Anaitwa Magi, niko form 2.
Uko form 2. Kunaendaje na leo ni Sunday, tumekuweza kuona na uniform?
Leo kuna event, kuna talent show na tumevaa uniform ndio tuwakilishe shule yetu.
Mwakilishe shuleni. Hii event imekuwa imepangwa kwa siku ngapi? Ama kabla mlienda midterm, mlikuwa mshajua kutakuwa na hii event?
Tulikuwa tumeambiwa kabla tujaenda midterm.
Angalia hapo kamera, ongea na nguvu eh.
Tulikuwa tumeambiwa kabla tujaenda midterm.
Na wewe talent yako inakuanga gani?
Na kuanga kudance na kuact.
Umesikiaje kwa sababu wewe ndo tumeona umecrowniwa kama queen umedance?
Nimesikia poa juu sikuwa nategemea.
By the way, yeye ndo ameshinda dance ya leo. Si tuambie vile watu watakupata aje kwa hii shule.
Ukiweza kuja unaweza ulizia dem anaitwa Magi form 2 ama dancer utaambiwa.
Na ni kweli hii shule yenu ni children's home?
Inakuanga nini children's home na high school. Zinakuanga nini lakini zinakuanga moja kimoja but ziko different.
Ni challenges gani una facing wewe kama student huku kwa hii shule? Hii shule yenu inaitwaje?
St. Elizabeth Kamuthi Girls.
Ni mashida gani una facing wewe kama msichana kwa hii shule?
Challenges. It's like hakuna challenges.
Yaani maisha iko soft ukiwa huku shule. By the way, wewe unalalanga huku shule, wewe ni boarder?
Maboda.
We lakini wewe si orphan, si ndio? Oh, wewe kwa hivyo uko na mzazi? Sawa. Karibu sister. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Gladys.
Talent yako ni gani?
Talent yangu ni kumodel na drama. Yeah.
Uko form?
Niko form 2.
Kumezaje uko leo si ni Sunday? Kumezaje ukaweza kuonekana na uniform? Hebu elezea watu mbona umevaa uniform na leo ni Sunday.
And every day in Kamuthi huwa tunavaa uniform for in case of wageni wakikuja. Yeah. Hiyo ndio inakuanga issue yetu, huwa tunavaa uniform. Yeah.
Ni mashida gani una facing kama student wa hii shule? Ni ma challenges kama gani yenye hii shule inakuwaga nayo, mashida yenye hii shule inakuwaga nayo, yenye hadi watu wakiweza kama hapa wa support? Mtu sema hadi hiyo ya tanks, hadi mmesema kama mtabuy hiyo tank.
Ni maji peke yake. As in maji inakuanga kidogo, hutumika huku, hutumiwa maji hutumiwa vizuri juu venye unaona tuko na tank moja na hii ni ya kitchen, so venye maji tu imeisha hatupatangi ya kuoga, lakini mkitusupport na tank tutasema ni asanti na Mungu awabariki.
Mko na system?
Hapana.
Sawa. Twende kwa hao wengine. Ni ajeni? Mko poa? Simwambie watu hii shule yenu inaitwaje?
Ni St. Elizabeth Kamuthi Girls.
Mnafurahi aje vile leo wageni wamekuja shuleni?
Tumebambika, he. Hadi hatujaboeka leo, hadi hatutakula usiku juu na hiyo furaha.
Sana sana uliza aje, nyi wote ni maboarders?
Eh. Kuna wenye wenda home na kuna wenye tunaishi humu ndani.
Ni maboarders, ni challenges gani mna facing nyinyi kama maboarders?
Maji kwanza, maji ndo huwa tupatangi. Ikipotea sometimes tunaweza oga jagi moja moja kila mtu. Sa juu ya tank, tukipata tank Tunaweza pata maji mingi na hatutaikosa maji.
Na masomo iko aje?
Masomo iko sawa.
Kwa hivyo mnasoma?
Tunasoma, lazima tu work hard tukue bright in our future.
Hapo nje kuna wasichana kama nyinyi wataki kusoma, si ndio? Hebu wapeni advice.
Sasa mi naambia msee mwenye ako nje mwenye asomi achukue kitabu asome, kwa maana no life without education. Yeah.
Na advice yako unaweza pea watu ni gani?
Kama mimi kulingana na wenye wametoka shule venye wananiambia, masomo kwangu ndo muhimu kwangu. Alafu perform poa, hata kama masomo si kila kitu, kuperform.
Mnaweza taka watu wenye watawasupport, mnaweza taka wafanyie nini kubwa sana? Tuambie.
Watu provide na maji Na system bado ya enter Saturday tusikuwa tunaboeka haki.
na system.
Mimi niko na kitu ya kuongezea. Oh, tunafanyianga service hapa nje ya church na tunachomekanga kichwa sana. Mimi nilikuwa nauliza watu wazuri atusaidie tumalize, kuna hall tumeanzishiwa na director wetu.
Sawa. Mnaweza ambiaje director wenyu?
Shukrani na tunampenda. Tunampenda.
Sawa. Simwambie hadi watu wa subscribe channel yangu inaitwa Purple Fox TV Kenya. Mwambie ni subscribe to Purple Fox TV Kenya. Simwambie.
Subscribe to Purple TV Kenya.
Bye.
Tunaenda kubonga na ule demu wa K24.
Adu nini?
Tunaenda kumwambia nini ati
Hapo anachezesha.
ndio mi anikatie vizuri. Usikie mbele ya Mungu uliza black.
Na
Alinikatie ule demu ako pale hivyo. Unaona ule mrembo uliza black. Ameingia box hadi amenipe namba yake mbele ya Mungu. Acha kumwangalia.
sana kwambiaje? Nataka kupiga vlog, Na ama student naenda kule modo wao.
Eh? Ndio, piga na wao.
Hadi piga na itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.